Kwa mashabiki
Wamenitoa shalalani na masters yake.
na dakika 5 tu hapa. Kwa mashabiki mpira ni starehe, hivyo serikali haiwezi kugharamia watu kwenda kustarehe. Na hao sio mashabiki wa kawaida, ni machawa wanaotetea maslahi ya viongozi wao. Yaani serikali imelipia machawa wa watu. Kuwalipia nauli sio kuwapenda, ni kufuga tatizo ambalo baadaye hatutaweza kulitatua. Leo unalipia mashabiki wa klabu, kesho Alikiba ataiomba serikali igharamie mashabiki wake kwenda Marekani kufanya show, utawanyima? Sio maneno yangu, maneno ya semaji la CAF Ahmed Ali.
Moja kati ya vitu ambavyo kiuhalisia wasemaji wanajichemsha ni hili, na mimi nitaliweka vizuri. Tena kuna wengine walikuwa wanasema, oh, kwa nini serikali wasafirishe nanili mashabiki wa Yanga na kila kitu. Adela, kama wewe sio mbunifu utakuwa unalaumu kila kitu. Kila kitu.
Kivipi?
Serikali ipo. Serikali ipo kwa ajili ya kusaidia kila jambo ambalo wao wanaona litakuwa lina mantiki au litakuwa na maana kwenye jamii yetu au kwenye nchi yetu kwa ujumla. Ni wewe unaitumiaje serikali kuweza kupata kile ambacho kipo ndani ya serikali. Unaandika proposal, unaomba, wenzako labda kaomba kwamba mashabiki wake wapelekwe South Africa. Wewe kwani lazima uombe kwamba mashabiki wako wapelekwe Egypt? Kwa nini usibadilishe proposal ukaiomba serikali, bana mimi naomba hizo hela ambazo mmezitumia kuwasafirisha mashabiki kwenda Egypt, mimi nataka nitengeneze uwanja mdogo kwa ajili ya academy ya watoto wangu kwa ajili ya kukuza vipaji kwenye nchi, na ukapewa hela. Serikali ina support.
Sasa uwanja wewe.
Serikali ina support kila ambacho inaona kina tija kwenye michezo. Nguvu kubwa inawekwa. Ili swala la Ahmed Ally jana lilisababisha mimi nikampigia Grayson Msigwa.
Sasa upepo sasa hivi uko kwenye uwanja, upo kwenye michuano.
Nikamwambia ndugu yangu imekuwaje hii? Akaniambia Msigwa mwenyewe. Akaniambia Baba Levo, tofauti huko hivi, Yanga wamepewa milioni kama 42 47 kama sikosei. Kutokana kwa sababu alikuwa ananiambia wakati nilikuwa naendesha. Akaniambia Yanga wamesapotiwa na kiasi hicho hicho serikali iko tayari kuisapoti Simba. Lakini kinachoonekana ni kwamba Simba walikuwa wanataka wapewe ndege.
Okay.
Ndege Adela, kuisafirisha ndege kutoka hapa Tanzania kuipeleka Egypt na kuirudisha ndege nzima ni more than 250 million.
Baba Levo, Baba Levo.
Samani kidogo nakwambia vitu ambavyo niliambiwa na Msigwa.
Na wewe utatulia sasa kwa sababu sisi tunakusikiliza wewe.
Nitatulia.
Haya.
Ni zaidi ya milioni 200, ni zaidi ya milioni 250.
Lakini alikwambia uje useme.
Tampigia hapa Msigwa. Mnaelewa vizuri?
Endelea, eh?
Sasa kiuhalisia mnatakiwa muangalie namna ambavyo hizi timu zetu zinaweza zikaitumia serikali hii ambayo imeweka nguvu kubwa kwenye kusapoti michezo, kwenye namna ambayo timu pia ziweze kujinufaisha katika mambo. Sio lazima mtu huyu akipewa jezi nyekundu na mimi naomba mnipe jezi za njano. Hapana. Huwezi akapewa jezi nyekundu wewe ukasema mimi naomba basi la njano. Sio lazima ziwe jezi.
Baba Levo, Baba Levo umeongea sana.
Jamani,
Ahmed Ally yuko sahihi, amekosea kidogo. Amekosea kwa taki issue za mambo chawa sijui nini, lakini kuna sehemu yuko sahihi.
Serikali.
Baba Levo, mimi nitakwambia kitu kimoja. Mimi nimesafiri mara nyingi sana kwenda South Africa na nimesafiri labda tuseme mara 5 kwenda Misri. Ukweli ni kwamba kuna sehemu serikali ikiona tuna mwelekeo inajaribu kujitumbukiza kwenye matatizo ambayo hayana msingi. Kuonekana kwamba tumeunga mkono jambo hili. Kuna vitu vingine nitakupa logic.
Yeah.
Katika nchi ambazo Watanzania wako wengi nje ni South Africa.
Yeah.
Pale pale South Africa, huko Maibro, wapi wapi. Yanga ilipokwenda kucheza na Marumo, mechi ilikuwa ni mbali. Walienda mashabiki wengi sana. Wale mashabiki washikaji waliniambia kama hii mechi ingechezwa Johannesburg au Pretoria, tungeweza kujaza uwanja. Cairo kuna wanafunzi wetu vile vile. Wengi ni wanafunzi pale, wa Tanzania wengi mno. Serikali isingejitumbukiza kwenye suala hili la kutoa watu Tanzania kwenda huko, wakati huko kuna Watanzania wanataka kusupport. Issue ilikuwa ni rahisi tu, kupitia ubalozi, ambao ubalozi ni serikali ujue, kwamba tuna organize mabasi kuwachukua watu waliko, kuwapeleka uwanjani. Wanatosha watu 45 kuwatoa Tanzania kuwapeleka South Africa. Ni wachache mno, yaani hata itajulikana kama kuna kundi la mashabiki limeletwa. Sio kama unaelewa vizuri eh? Kuwatoa watu 45 hapa, hata kama ni kwa ndege kuwapeleka Cairo, hata itajulikana kama mmepeleka watu. Issue ilikuwa kupitia balozi zetu tutengeneze organization za Watanzania.
Kwenda uwanjani.
Lakini Edo,
Yaani hiyo ingekuwa simple kwa sababu unapomtoa mtu kutoka Tanzania. Yaani it's very na baadaye amesema hapo kwamba watu wataanza kudemand. Balozi zetu kazi yake
Lakini hao si walikuwa tayari kwenda wenyewe bila kugharamiwa.
Edo tayari walikuwepo Edo.
whatever. Haya, unaongeza nini sasa?
Kuna samahani nikwambie Edo, chama neli.
Kama watu wako tayari unaongeza nini?
Shikilia hapo hapo maana utaliwa.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.